Ilikuwaje ukaja? Hebu kaeni kidogo. Ilikuwaje ukaja kutoka Zambia kuja huku?
Baba, nakushukuru sana kwa maombi yako na ambavyo Mungu anafanya katika maisha yako.
Ndio. Mm. Mm.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa maombi yako baba.
Mm.
Mwezi wa Januari mwishoni nilikuwa napekua kwenye simu yangu, napekua pekua, ndiye nikakuja kukuona pale kwenye Facebook, nikakufuatilia pale. After kufuatilia niliona ambavyo Mungu anatenda mambo makubwa kutumia wewe.
Mm.
Sasa niliona ambavyo na mimi nimepitia matatizo ambayo nimepitia makubwa sana, kwamba nilikuwa natafuta sana kwamba mwaka huu Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, unifungue, kwa sababu kutoka maishani mwangu mimi sina maendeleo yoyote. Nimekuwa na miaka more than 50 years without kuendelea maendeleo yoyote.
Umekuwa na nini?
Miaka na miaka kuzidi 50.
Miaka? Oh.
Sasa nilikuwa sina maendeleo yoyote.
Sawa.
Nimejaribisha kwenda kwenye maombi haya na haya, no solution. And na nilikuwa naomba kila mwaka kwamba Mungu nisaidie nije nikutane na mtumishi ambao anaweza kunifungua mimi maishani mwangu. Na kufuatilia kulingana na ambavyo Mungu anakutumia mtumishi wa Mungu, niliona kwamba mimi saa hizi nimeshafunguliwa. Na nikaenda kumwambia mke wangu kwamba mke wangu, ulikuwa muda wa usiku. Nimemwambia kwamba mke wangu, nimemwona mtumishi wa Mungu hapa yuko Tanzania. Sasa wameandika kwamba yuko Arusha. Sasa let me nipekue nijue how many kilometers from Kapiri Mposhi to Arusha. Nikapekua pale nikakuta makilometers yalikuwa 1829 kilometers from Kapiri Mposhi up to here. Na nikamwambia mke wangu kwamba mke wangu, lazima mimi nitafika, kwa sababu haya maisha yanayokaa mimi sio mazuri. Nimeshazeeka, nyumba sina, shamba sina, lakini nafanya kazi sana, sipati kitu. Rafiki zangu wote wenye ambao tulikuwa nafanya naye kazi, tufanya naye biashara siku za nyuma, saa hizi wengine wana magorofa, wana masupermarket, wana vitu vingi sana, lakini mimi hapana chochote ambacho ninacho. Kwa hiyo mwaka huu lazima nitafika kwa mtumishi wa Mungu aende anifungue ambacho mimi kilinifunga.
Okay, asante sana.
Ndio nikafuatilia sana kufika siku la 15th, tarehe 15 mwezi huu, nikaingia kwenye mafungo kwamba Mungu nionyeshe njia ya kwamba mpaka niende nifike Arusha. Hata kama sijawahi fika lakini nitafika tu. Mpaka nilienda kwenye mafungo nikaomba siku mbili. Tarehe 17 Mungu akanijibu, akanipa nauli ya kuja huko.
Kama umefika basi Mungu tegemea atakujibu.
Amen.
Na mmemsikia vizuri alichoongea. Unakumbuka mafundisho yangu yoyote? Baada ya kuwa umemsikia alichokuwa anaongea, unakumbuka moja ya mafundisho yangu kuhusu uchumi katika maisha? Nimewahi kufundisha nini? Ukiona umri umeenda, kuna nini? Kuna mahali ulipoteza muda. Hilo ndio jawabu. Kuna mahali ulipoteza muda. Yale mafundisho yangu yana maana sana sana. Umeona kitu alichoeleza? Ameeleza kwamba wenzake wote wengine aliokuwa nao wamefanikiwa fanikiwa hapa na pale, lakini yeye anasema bado kuna mahali muda ulipotea maishani mwake. Kwa hiyo nitamtamkia tu matamko, lakini ninajua kwamba bado kazi anayo yeye ya kwenda kuifanya ili kurecover ule muda. Kwa hiyo namtamkia matamko ya Mungu atampa wepesi wa kuweza kufanikisha tena. Na hili ndo tatizo pia lililopo katika watu wengi wa makanisa mbalimbali ya kilokole. Wengi. Na ndio maana wanapokimbilia maombi ni kwa sababu Wanadhani labda kuna muujiza fulani utatendeka nje ya kanuni za maisha. Maombi yanakusaidia kukupa wepesi, speed ya kufanikiwa. Matamko yanakusaidia hivyo. Mwisho wa siku, lakini wewe ndio unatakiwa kufanya nini? Kazi kwa bidii, kuhakikisha kwamba una recover muda uliopotea, na inawezekana, na inawezekana.